Na Wizara ya Kilimo, maafisa maendeleo ya jamii ambao wako kwenye TAMISEMI, wako chini ya TAMISEMI, kuna maafisa vijana na utamaduni. Umefika wakati wa kuwa na programu ya pamoja kati ya Wizara ya Kilimo, Uvuvi na Mifugo na TAMISEMI kwa ajili ya kuimpact knowledge kwa hawa watu wanaosimamia maendeleo ya jamii. Rais ametufikisha hapa katika uchumi wa kati. Uchumi huu wa kati hautokuwa na maana kama hautobeba sehemu kubwa ya watu ambao katika kilimo.
Ya nane nane ambayo
La mwisho, halmashauri nyingi zinapata mapato kutokana na kilimo. Tunaomba
karibu katika maadhimisho.
mapato excess yanayotokana na kilimo yaanze kurudi kwenye sekta ya kilimo kwa ajili ya uwekezaji. Sisi tuna mfumo wa kukusanya uzalishaji. TAMISEMI kuna mfumo wa kukusanya mapato ambao mmefanya kazi kubwa sana kudhibiti ukusanyaji wa mapato. Sasa tunaomba mifumo hii itazamane ili siku ya mwisho tuweze kujua takwimu sahihi za uzalishaji katika Local Government Authority zitusaidie kwenye planning kama wasimamizi wakuu wa sera ya kilimo. Nashukuru sana, nataka tu nikupe taarifa njema. Kwa mara ya kwanza taasisi za fedha zimeanza kukubali kupunguza riba kwenye sekta ya kilimo. Ingawa mimi bado napambana nao kwamba riba ya 18% na ya 20% kwenye kilimo haiwezekani, labda ulime bangi ambayo bado hatujaruhusu kama nchi, lakini haya mazao mengine haiwezekani. Tuendelee kuwaomba angalau tufike 10%. Sasa hivi wanazungumzia 13, 14 ni hatua, lakini bado tunaendelea kuwasukuma na bado wameendelea kutoa fedha kwenye kilimo, ingawa ni kidogo sana. Bado tunahitaji uwekezaji mkubwa, angalau mikopo wanayotoa, angalau 20% ya mikopo yote inaingia kwenye uchumi iende kwenye sekta ya kilimo. Sisi kama wizara tunatengeneza, tunarekebisha sera zetu ili ziweze kuendana na shughuli za kilimo biashara.